Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Sindanena hiyo aibu. Sindanena hiyo aibu waroyo nao seneta zanjine. Ulongozi karibu miaka 20 kakuna hata barabara. Ah, you can record and send to him, he knows me. Oh yes. Barabara hakuna, ni vumbi. President yuko na chopa, deputy president yuko na chopa. Elavo senators varo kuza na barabara. Vayamanya kwa lanjine fundia. Huwezi kuwa mamlakani miaka yote. Ati mbunge, waziri wizara tatu, gavana miaka 10, senate speaker, be barabara yenu kaina tamaramu. Tabaho yehu ya rojo ha. Of course ipigirani makofi, si bahai ya rojo ha. Wale waliokuwa jana kule wanajua. Ilikuwa aibu kubwa sana.
Mimi nilishangaa juzi, kiongozi unampatia nafasi, rais yuko hapa, badala amwambie kwamba rais kunahitajika hiki na hiki, mtu anaenda pale anajipiga kifua. Mfano ni kiongozi wetu wa kina mama, hana adabu, hana akili, mambo yake bure. Mimi nilienda pale, tulikuwa tumekaa naye, nikamwambia hata kile cha kumwambia rais, enda umwambie rais hili nimebakisha, na tumesema viongozi wachukulie pale. Mwambie rais kwamba mashamba yetu yanadaiwa kodi, aweze kuondoa kodi, watu wetu wapate title deed ili waweze kupata mikopo katika benki. Unaenda kuchukua kipaza sauti, unasema mimi ni mama lao, ni mama G, ni mama nini. Hiyo itatupatia nini? Mwishowe mheshimiwa, kuna waziri sijui wa jenda, hiyo haina mtu. Kuna vitu pertinent zile ambazo zinamgusa mkazi wa Kilifi, halafu anasahau yeye akiwa kiongozi wa kina mama, jambo la Magarini linamhusu, jambo la Kilifi North linamhusu. Kama hapa Gongoni hakuna stima inamhusu. Ni kweli si kweli? Jana anachukua kipaza sauti ati barabara kwenda Kamale haina lami, wa kulaumiwa ni Kingi, alikuwa gavana. Yes, ni sawa. Wewe umekuwa women rep, umefanya jambo gani? Tuambie lile umefanya ili kusaidia mtu wa Kamale upande wa barabara kabla ulaumu mwenzako. Tell us about your success before you tell us about someone's failures. Huyu mwanamke hana adabu na akome, na kama hajui hiyo kiti manake ni nini, Zawadi yuko hapa, Zawadi yuko hapa. It's a matter of time. Mama G, G baba lao, it's a matter of time. Mnajua yale yalifanyika huko Magarini nyinyi ama Kilifi wakati wa kura, mnajua. Sasa badala umepata nafasi ujirekebishe. Mimi najua hapa naweza sema kabisa, naweza nena nikasema kwamba hapa hakuna mtu alimpatia kura Mbeyu hapa 2022. Ni kweli si kweli? Lakini kwa sababu alitangazwa mshindi, atuheshimu. Hata kama kuna mtu alichukua kiti akampatia, ndo anatuona sisi wajinga, tunamwambia atuheshimu. Maanake hiyo miaka 5 itaisha na atarudi hapa Gongoni kutafuta kura. Na tunataka Mheshimiwa Mbeyu akishika kipaza sauti aongee matatizo ya nini na angoe suluhu, aongee yale matatizo na tuambie ni nini anafanya kupata suluhu.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.